Welcome back. Karibu tena kwa mara nyingine kwa yule ambaye ndo kwanza unaungana nasi. Show ambayo iko hewani ni 5 Select. Sidhani kama kuna mtu ambaye mpaka leo hajui kwamba hii ni 5 Select. Maybe inawezekana. Hakuna anaoshindikana chini ya jua, right? So shout out sasa ni kwako wewe kwa kuungana nasi kwa leo kwa mara ya kwanza kabisa. Show inaenda kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kila inapofika saa 11 kamili mpaka saa 12, au sio? Ni muda wa lisali moja tu.
Dongo letu la leo linaenda kwa wale watu ambao wanatoa fake promises. Tumekuwa tumewaimbia so much naona hambadiliki. Guys, kama huwezi kutimiza ahadi yako then don't promise. Sema tu naomba nisikupromise au naomba nisikuahidi. Unampromise mtu nitakuja kwako, tutafanya hiki na hiki na hiki. Kuna mipango ya kazi tumepanga, lakini you don't show up, you don't communicate na vitu kama hivyo inakuwa sio issue. Alafu unaonekana kwamba Mswahili nini, yani unachokiongea ukimaanishi na vitu kama hivyo. So tujaribu kupunguza hizo fake promises na vitu kama hivyo. Yeah.
True that. Hilo lilikuwa dongo letu la leo, lakini pia right now tuko na mgeni studio, so tutapiga naye story kadhaa wa kadha ili uweze kujua ni nani na ni lipi ambaye analifanya. Don't worry, atajiintroduce kwako starting from right now. Tuzetu sawa yo.
Yo, bwana, mimi naitwa Prince Joe, ni msanii chipukizi wa kizazi kipya.
Prince Joe.
Yeah.
Okay, ni muziki aina gani unafanya yo?
Mziki wa Bongo Flava nafanya.
Muziki wa Bongo Flava. Na hii ni track yako ya kwanza.
Yes. Yeah, hii ni track yangu ya kwanza.
So technically ndio umeamua ingia kwenye game mwaka 2017.
Yes.
Why? Kwa nini?
Mziki ni kitu ambacho ninakipenda toka long time. Kwa hiyo imefika time ambayo nimeamua kufanya sasa. Yes.
And do you think unaujua mziki au basi tunajua kwa sababu kila mtu anafanya nini, hata na mimi nijaribu.
Hapana, mziki ninaujua, hata track yangu pia ukisikiliza utaelewa the way inakuja.
Ni nini kinakufanya uwe na confidence ya kusema kwamba unaujua mziki na hii hapa umeifanya fresh?
Kwa sababu before, kabla hata sijaanza kurekodi, nilianza kitambo pia kuwasikiliza watu ambao wanaweza mziki. Na nimejifunza vitu mbalimbali kupitia wao, ndio maana na mimi naweza kusema wasanii ambao wakubwa wakubwa ambao walianza game zamani mpaka wamefika hapa sasa.
Kama wakina nani? Kama wakina nani?
Kwa hiyo tunaujua mziki mzuri una upoje. Na pia hata kuna watu, kuna masikio ya watu pia akisikiliza wanakuambia huu ni mziki mzuri, huu ni mziki mbaya.
Wewe mziki mzuri unautambuaje? I want to know, yes.
Mziki mzuri ni ule mziki, kwanza ni mziki pendwa ambao unaishi kwa muda mrefu. Alafu pia mziki mzuri ni ule ambao hauishi, yani hauishi radha, naanza kusema kitu kama hicho.
Ngoma uliotoa sasa hivi unadhani itaishi at least kwa muda gani?
Inaweza ikafika hata mwezi wa 12.
Kwa hiyo huu ni mwezi wa 7 tarehe 10.
Yani ikawa hit hit.
Ukipiga hesabu yani tuna miezi kadhaa tu yani pia. Hata mtu angekuwa na mimba asingejifungua eh? Bado angekuwa na mimba yake mpaka ngoma yako imechuja, si ndivyo?
Yeah.
Okay.
Kuna
Mfano yako bwana si nini? Kwa nini ngoma yake inaweza kana sikiza na mama wajawazito sasa hivi?
Yani at least ingekuwa hata na umri wa mimba ni miezi 9 at least.
Kwa nataka kuniambia ni ngoma yake na last miezi 6, si ndio?
Miezi 6, yani premature bado.
Premature baby bado.
Kwa hiyo tuna mpango gani sasa ngoma yetu iwe, yani next track ziwe zinakaa muda mrefu sana?
Kuna ule mtindo kwanza wa ngoma kuwa hit kwa muda alafu baadaye inashuka, lakini watu tu wakisikiza wanasema kwamba wimbo ulikuwa mkali, wimbo ulikuwa mkali. Naweza kusema kitu kama hiko. Tungekuwa tunafanya tu track inakuwa mzuri kwa muda mrefu, basi inamaanisha tusingetoa track nyingine. Kwa hiyo ndio maana
Hivi unahisi ni nini kinafanya ngoma ihiti kwa muda mrefu sana? Kwa mfano kama ukisikiza Mikasi leo utadhani imetoka jana.
yani kweli
Ukisikia Geto Langu utadhani imetoka jana. Ukisikia Nitokeje utadhani ndio kwanza imeingia studio jana. Unahisi nini ambacho kinasema muziki unakuwa na last miaka mingi?
maandishi.
Maandishi.
Yes.
Okay, good stuff. Oi.
Unadhani Watanzania sasa hivi wanahitaji nini kwenye muziki?
Kwa mziki wa sasa hivi mimi nimeona mashabiki au Watanzania wengi wanapenda sana mziki ambao una bang ya Nigerian song.
Una bang. Nigerian song.
Yeah.
Umefanya hivyo kwenye ngoma yako au tumeamua kufanya kitu cha tofauti kidogo?
Kitu cha tofauti. Yeah.
Yo, nidhani tufungue safe au sio?
Yeah.
Tuweze kudondoka na mchongo wetu, alafu baada ya hapo tuna short break, tukirudi tunagonga chupa tunalitazama pia.
Welcome Guys, nitawaambia jinsi ya kuwa mshauri mzuri na faida zake. Cha kwanza lazima ukae chini umsikilize huyo mtu kwa umakini, full attention. Sio unafanya hiki mara una chat wakati unamsikiliza mtu, no. Msikilize mtu afu mpe full attention kwamba unamsikiliza shida yake iko hivi na hivi na hivi. Then uliza kama hujakuwa hujamuelewa mahali. Maybe inawezekana umemuelewa story yake lakini umemuelewa the other way around. So muulize, hakikisha ikiwezekana recite the story again, mwambie hivi hivi ndio nilivyokuelewa au ulikuwa na maana nyingine. Then usionyeshe uko upande wa nani. In case kama anahitaji ushauri kama amegombana na mtu au nini, usionyeshe kwamba uko upande wake au uko upande wa yule mtu mwingine. Onyesha kama wewe ni mtu uko katikati, hauchagui upande. Then kitu kingine, mshauri, ushauri mzuri. That's, yani hiyo ndo the main point hapa. Alafu kinachofuatia, mpe sababu ya kwa nini unampa huo ushauri, na ikiwezekana mpe mfano wa mtu ambaye ashawahi kutumia huo ushauri na ukamsaidia. Na sometimes kama ni mtu labda mwenye status, mwambie sababu fulani na yani fanya tumia ushauri wangu kwa sababu umri ulionao, sehemu ulionao katika familia, watu wangapi wanakuangalia na vitu kama hivyo. So sometimes inabidi umshauri afu muoneshe faida ya ushauri wako. Faida pia za kuwa mshauri ni kwamba unaweza pia ukaajiriwa katika kampuni ukawa mshauri wa kampuni. Makampuni mengi yanakuwa na washauri kwamba sometimes ikifikia katika lengo fulani au level fulani, wanasema wanakaa na washauri wao, tufanye nini, tuchukue hatua gani hapa na vitu kama hivyo. So kuwa mshauri sio hasara tu, pia unaweza ka make money out of kuwa mshauri. Unaweza kaajiriwa sehemu yoyote kwa sababu wewe unatoa ushauri mzuri na unaangalia both sides na uangalie maslahi yako mwenyewe, bado unaangalia maslahi ya watu wengine. Nifungie safe afu tuende kwenye short break. We'll be right back guys.
Baada ya short break kuisha, we're back in the building, ladies and gentlemen. Na bado tunaendelea na gurudumu letu tu la 5 Select Good Entertainment. It's a Monday, so natarajia kwamba mpaka tunafika huko Wednesday, Thursday, yani tunakuwa tumekiki kinoma noma in first place show zote, right?
Yes, kesho helicopter litakuwa linatua somewhere. Mr. King Shua, Mr. SMC, if you know what I mean. Lazima tunafanya live Skype every Tuesday guys. So usisahau kesho kutune in, muda ni ule ule saa 11 mpaka saa 12 tutakuwa tunafanya live Skype. Ni kitu ambacho tumekiamua tukifanya juzi juzi kati, ambayo inaendelea kutrend vizuri kwa sababu you guys are doing a good job kwa kutusupport sisi kwa kuangalia show every single day. Tuna collect mafans pamoja na wasanii na unaweza kupata opportunity ya kumuuliza msanii live swali lolote ambalo uko nalo. So unakutana naye, unapiga naye story, afu tunakuwa tuna live Skype kutoka huku studio, kutoka kitaani, stuff like that. Stay tuned.
True that, true that, true that. Ngoma yetu inaitwaje?
Ngoma yetu inaitwa Nieleze.
Nieleze, producer gani kafanya?
C9.
C9.
Yes.
Video?
Video imefanywa na Mira.
Kuna management yoyote ambayo inakusimamia au ni harakati zako tu za muziki?
Ni harakati zangu binafsi.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujapata management?
Kwa sababu ndo kwanza mwanzo yani. Hamna ngoma yote labda nishai kufanya. Inabidi sometime ujisukume mwenyewe alafu ndo mtu akushike mkono.
So tukiachana na muziki, ni mishe gani zingine ambazo unazifanya town?
Kwanza pia nafanya kazi kwenye shule, nafundisha.
Okay.
Oh, wewe mwalimu.
Mwalimu, somo gani?
Yes.
Sekondari au msingi?
Shule ya msingi private lakini yes.
Okay. Yeah. Somo gani?
Science.
Wewe.
True that, true that, true that.
What?
Oi! Then kama ni time ya kupress play ngoma yetu na kuweza kuitazama kupitia 5 Select right now.
That is so cool.
Hapa hapa.
Yeah.
Ndio ngoma ambayo umetoka kuicheki, right?
Video Vixen hajaonekana vizuri, hamjamtendea haki. Ilikuwa ni sehemu ya makubaliano ama ni director tu amefanya figisu?
Ni director mwenyewe, naona sehemu ambazo tulikuwa tunakaa hivi, naona alikuwa na rekodi hivyo yani.
Unajua kuna ile mmeenda location mmeshoot, alafu baadaye huyo hapo kaonekana, si unaona? Baadaye anakuja anakuambia video vixen kwamba mimi sitaki kuonekana hapa, yani home nimemind nini nini.
Kidogo, like yani I have
Inawezekana ila mnafanana kwa mbali hivi shemini.
Yeah, ni kweli.
Hamna undugu kweli?
No.
Kweli, hebu muangalie. Akivua zile miwani kidomo chake nini yani.
Hapana. Hapana. Alafu mapenzi, ile tunda ulikuwa umemnunulia ni tunda gani?
Kweli.
Apple.
Apple.
Apple ile.
Yes.
Ilikuwa gumu, maana alikunja sura wakati anang'ata.
Anaona alijua ndizi mwana. Alikuja kukutana na apple. Ai. Anyway, project ya kwanza hii hapa. Wewe unaipa asilimia ngapi kwa kutoka kwenye 100 kwa upande wako?
70.
70.
Ndio.
Na kwa sababu ni project yako, kwa nini uipe asilimia 100? Kwa nini unaipa 70?
Kwa sababu nilivyoifanya kuna vitu nimejifunza. Kwa sababu mimi nilikuwa sijai kuingia studio cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo wakati nimeingia studio, yani kuna vitu nilijifunzia mle mle yani. Hata back vocal fanya hivi, fanya hivi, yani mpaka sometime nikawa namsumbua sumbua producer. Kwa hiyo yani nimekuja nimejua iko kitu, kwa hiyo hata the next time hivyo vitu sasa vitakuwa very simple.
Kuna mengi utakutana navyo ukiachana na hivyo vitu kwa sababu ndio umeanza.
Ndio.
Kwa mfano ukakutana na mtu akakwambia acha mziki, labda sio kazi yako au sio fani yako, ni wewe utamchukuliaje mtu kama yule? Kwamba hataki yeye au ni kweli au ni nini?
Au anakuonea wivu.
Mimi nitachukulia ni mawazo yake. Kwa yeye anavyoona ni usahihi. Labda kwa upande wake anaona usahihi, lakini kwangu nitaendelea tu. Nitamsikiliza, lakini nitajua mwenyewe anachoendelea kukifanya.
Kwamba ni changamoto tu hizi, au sio?
Yes, ndio.
Nice, nice, nice.
Kuna mistari ya mshow umeimba mistari mizuri sana, ila kuna mistari nilikuwa napata tabu kuisikiliza kwenye ngoma yako. It's either I think labda tujaribu aina nyingine ya muziki, tuangalie labda itakuwaje. Unajua, si unajua sometimes watu wengi sana walianza, Lady Jaydee akiwa mmoja wapo, alianza kwa kurap zamani, lakini this time akaamua kuimba akawa msanii mkubwa sana. Maybe tukijaribu aina nyingine ya muziki tutapata mwelekeo wa jinsi tunapoenda. Hiyo utachukulia
Kwa hiyo nataka kumwambia bro a rap.
ajaribu aina nyingine ya muziki. Aina ya muziki iko
Kwa mfano kama ukimwambia umwambie ajaribu aina nyingine, ungechagulia ipi? Akikwambia nichagulie.
siwezi kumchagulia sasa hivi.
Okay, true that. Nice. Oi, tuna kill time like nobody's business toka time ile tumeanza mpaka time hapa. Inabidi sasa tudondoke na short break, alafu tukirudi inawezekana ikawa ni CHEMBA. So don't go anywhere. Yep. Ni CHEMBA. Ni time ya kudiscuss topic ambayo tunao mezani na inakuhusu kinoma noma. Kwa wale ambao wako Facebook tayari na huwa wana log in kila siku ya Mungu, yani haipiti siku, washajua ni topic ipi ambayo tunaizungumzia. Sasa wewe ambaye huna Facebook, labda simu umeibiwa, imeharibika, boyfriend kaichukua, boyfriend kavunja, au wana wamekuhifadhia. Hii ndio topic ambayo tunayo leo.
Unaweza kubadili dini kwa ajili ya kitu ama mtu.
Ni swali, je, unaweza kubadili dini kwa ajili ya kitu au mtu?
Kwako.
Na ni kitu gani au mtu gani? Hii.
Kwako.
Kwa ajili ya mtu hapana.
Kwa ajili ya kitu.
Pia hapana. Labda niwe kwenye mazingira mabaya sana ya kwa ajili ya kitu. Naweza mfano labda unaweza ukawa umetekwa huko. Naambiwa labda haya wa fulani hatuwaui, dini fulani hatuui wakae huko, dini fulani tunawaua.
Kubali hapa, badili hapa, dini, au ufe.
Unaweza ukaenda huko kidogo.
Wewe. Sasa kwa mfano haya wamesema dini fulani tunawaua, waende dini fulani ambao nini hatuwaui, wewe ukaenda ukasema wewe msaliti, tunaua hawa hapa. So ushakufa tayari.
Hawatojua.
Utajua tu.
Anyway, poa. Tuchukulie tu mfano kwamba umepata girlfriend nini dini tofauti na wewe, na yeye amegoma kubadili dini, wewe unataka kumuoa, inakuwaje hapa?
Da. Mimi siwezi kubadili dini.
Oh. Hey, bro is standing his grounds. He's not changing his dini no matter what. Shemi, hata kwa kitu, hata kwa mtihani aliokupa bro hapa kwamba wamekuteka yani.
Mimi hapana. Mi nikitekwa, of course I think you know. Hata nikikataa nikisema ni mi kama
Utakubali tu.
no, yani
Usikia wamekuteka nakwambia wewe sikiliza. Weza ukubali hapa, ubadili dini hapa, alafu
sasa huyo
ukikataa tunakuua hapa.
kidogo ni nani?
Utakubali.
Hapana, siwezi kukubali.
Kwa bora ufe tu.
Fresh, mi nishatekwa sasa, mi hapa watanirudisha alive.
Da. Unajua ukikuteka unajua kuna vitu vingi wanakufanya.
Watanifanya hapo, wakinifanya vitu vyote hivyo, mimi hapa nibadili dini tena.
Yaani
Yaani washanifanya vitu vyote hivyo.
yaani akikuteka kabla hawajaanza kufanya vitu vyovyote vile, wanakuambia kwanza ili uwe salama hapa, hem kubali kwanza hii dini au tukusurubu hapa sasa hivi.
Alafu tena dini. Wewe nifanyeni tu.
Aya ya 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 mama yangu utafaidi.
Kwako.
Hai.
Kwako.
Mimi ni ngumu sana kubadili dini ise.
Yeah.
No matter what, yani God is God, yani your dini is your dini no matter what.
Yeah. Yes.
So yeah. Anyway,
Sema, of course we are not judging, hatujudge wale watu ambao wamebadili dini. Big up to them pia.
yeah, kila mtu ana reason zake, sababu zake.
Kila mtu ana maamuzi yake na pia tunaheshimu kila dini, yani Mungu ni mmoja, so watu wengine si unajua wewe ushaingiaga Facebook ukasoma comment za watu wewe.
Wewe hivi nyie vipi?
Watu wanajua kutokwa na mapovu kama vile
Inatokeanaje? Mimi siwezi kwanza topic gani hii mmeleta sijui nini?
topic gani hiyo?
Ah, relax.
Kila mtu na dini yake, tuheshimiane.
Relax.
Babu vipi?
We are just discussing things ambavyo hata wewe ukikaa na washikaji zako huwa mna discuss. Kwa kumalizia tunawaambia nini fans kabla hawajaamua hapa?
Kumalizia naweza kusema asanteni kwa kunipokea. Alafu pia mnaweza mkaipata ngoma yangu kwa kuangalia channel YouTube, nimeandika Prince Dejo. Yeah, you can see there.
Swali la mwisho kabla tujamaliza show. Ndoto yako kubwa ni ipi? Kuja kuwa mwalimu mkuu ama kuja kuwa msanii mkubwa? Kuna hilo?
Umesahau kumiliki shule yake.
Kuna kumiliki shule au kuja kuwa msanii mkubwa?
Vyote vinawezekana. Naweza nikamiliki shule.
Ipi ni ya kwanza priority?
Priority ni mziki kiukweli.
Hivyo wanafunzi wanajua kwamba mwalimu anafanya muziki.
Msanii. Wanajua nina mambo hayo ya kisanii kwa sababu hata shule nafundishaga style style kipindi cha graduation.
Hivi ukifanya show kwa unawapa ticket, unaambia atakayefaulu mtihani anapewa ticket ya kuingia kuniangalia nikiperform. Si ndio?
Wanafunzi wa primary, watoto wale.
Wale watoto wale
Yeah, we wanapenda show.
za usiku.
Show za usiku.
Sio lazima usiku. Mimi nimesema usiku, nyinyi ndio mmesema usiku babu.
Inawezekana mchana eh.
Mchana fresh.
Na sawa, oya. Kama vipi sisi tunamalizia hapa kwa leo, lakini kesho helikopta likianza kupaa tukutane pia, mida yetu ni ile ile ili kuweza kujua litatua wapi na ni kina nani ambao tutakuwa nao studio au live kupitia Skype. I go by the name T360 kupitia mitandao yote ya kijamii.
Utakuwa umefeli?
Please hit on me on Instagram anytime.
Fanya kunifollow right now. Vanilla Dama. Haina double L, haina double anything. Just Vanilla Dama. V Drama baby on the deck.
Instagram yako unatumia jina gani?
Prince_de_Joe.
Tumemaliza wanangu we. Hivyo yani, kila usafi.